Nchini Senegal kinachoendelea kwa sasa ni vurugu kwenye nchi hiyo na maandamano baada ya rais wa nchi hiyo ya Senegal Macky Sall alipotangaza siku ya Jumamosi kwamba tarehe ya kufanya uchaguzi wa rais kwenye nchi hiyo umeahirishwa. Uchaguzi wa rais kwenye nchi ya Senegal ulitakiwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu. Kwa hiyo uchaguzi kwenye nchi hiyo umeahirishwa na hakuna sababu ya msingi aliyowapa wananchi kwamba kwa sababu gani wameahirisha uchaguzi huo. Hicho ndo kimefanya wananchi wa Senegal waamue kuandamana na kufanya vurugu kwenye nchi hiyo, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Nikumbushe hata mwaka jana rais huyo wa Senegal alitaka kubadilisha katiba ya nchi hiyo ili aendelee kuongoza hiyo nchi wakati muda wake wa utawala unaenda kuisha. Wananchi waliandamana na wakafanya vurugu za kutosha, na pia vile vile alimweka gerezani na kumfunga mpinzani wake ambaye ni kipenzi cha vijana anaenda kwa jina la Ousmane Sonko. Kwa hiyo alimweka akambambikizia kesi na akamweka gerezani. Kwa hiyo wananchi wa Senegal wanategemea huyo Ousmane Sonko ndo aje at least awaokoe kutokana na serikali ya nchi hiyo jinsi inavyoendeshwa. Na baada ya